أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Asema inna alhamdulillah, hakika shukrani zote na kushukuru Allah, nahmaduhu, tunamshukuru yeye, wanasta'inuhu, na tunamtaka msaada yeye, wanastaghfiruhu, na tunamtaka msamaha, wanaudhu billahi min shururi anfusina, na tunajilinda kwa Allah kutoka na shari za nafsi yetu, wa sayyiati a'malina, na kutokana na ubaya wa matendo yetu. Man yahdihillahu, yoyote ambaye mwenye kutaka, man yahdihillahu, yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuongoza, fala mudilla lahu, hakuna kumpoteza. Wa man yudlil, na yoyote ambaye Allah amempoteza, fala hadiya lahu, hakuna wa kumuongoza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu, na nashuhudia, anna Muhammadan, kwamba Muhammad abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na mtume wake. Anashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Ama baadu, ama baada haya, nasema fahadhihi as'ilatun hamma, haya ni masala ambayo yalikuwa muhimu sana fil aqida, katika itikadi au katika masala ya kiitikadi. Ujibu alaiha, ambayo mimi natolea jawabu juu yake, ma dhikri dalil, pamoja na kutaja dalili, min alqurani, kutoka katika Qurani, walhadithi, na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyatmainna, ili itulizane, liyatmainna, ili patulizane, liyatmainna, ili patulizane, alqari, ili atulizane yule msomaji, ila sihhati aljawab, katika usahihi wa jawabu, sababu mtu atakapokuwa amejibu kwa mujibu wa dalili, basi ndio nafsi inakuwa inatulizana ya mtu. Lianna alaqidata at-tauhid, kwa sababu itikadi ya tauhidi, asasu saadati al-insan, ndiyo msingi wa utukufu wa mwanadamu. Saadatu al-insani, yani asasu ndio msingi, saadatu al-insan, za utukufu mwanadamu, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Ili apate saada mwanadamu duniani na akhira, basi akida yake, itikadi yake iwe ni ile itikadi alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallaha as'alu, na Allah namuomba, an yanfaa biha almuslimin, anufaishe kwa itikadi hiyo Waislamu, wayaj'alaha khalisatan lillahi ta'ala, na ajalie kuwa na ikhlasi ndani yake, taala mtukufu. Muhammad ibn Jamil Zainu, Muhammad ibn Jamil Zainu. Mfahamu
Bado
huo ni utangulizi tu ambao anauzungumza,
ni Muhammad bin Jamil Zaid
yaani ni jina la huyo mtunzi wa kitabu. Jina lake aloandika maneno hayo ni Muhammad ibn Jamil Zainu, ambaye ndio alikusanya haya masala na akatolea jawabu. Ni katika maulama wakubwa ambao tayari wameshafariki, lakini
kwa tabiini katika maulamaa wa
tayari sio zamani sana, kwa sababu huyo amepewa kazi na Sheikh Ibn Baz kutawalia baadhi ya sehemu tofauti tofauti na kudarsisha baadhi ya misikiti. Kwa hiyo sio kwamba wa zamani kama hivyo ambavyo unakusudia, ni sio zamani hivyo. Unafahamu? Naam, anasema
simu
haqullahi ala al-ibadi, haki za Allah juu ya waja. Haqullahi ala al-ibadi, haki za Allah juu ya waja. Limadha khalaqana Allahu, kwa nini Allah ametuumba sisi? Limadha, kwa nini, khalaqana Allahu, Allah ametuumba. Anasema khalaqana, ametuumba sisi, linaabudahu, ili tumwabudie yeye, wala nushrika bihi shay'a, na wala tusimshirikishe yeye na chochote kile. Khalaqana, ametuumba Allah, linaabudahu, ili tumwabudie, Wala nushrika bihi shay'a, wala tusimshirikishe yeye na chochote. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala fi suratu Adh-Dhariyat, katika suratu Adh-Dhariyat aliposema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na binadamu illa liya'budun, isipokuwa wapate kuniabudia mimi. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na binadamu isipokuwa wapate kuniabudia mimi. Wa qawluhu, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema haqullahi, haki ya Allah, ala alibadi, iliyokuwa juu ya waja, an yaabuduhu, kwamba hao waja wanastahiki wamwabudie Allah, an yaabuduhu, wamwabudie, wala yushriku bihi shay'a, wala kumshirikishe na chochote Allah. Kwa hiyo haki ya Allah juu ya waja, maanake haki anastahili kufanyiwa Allah kwa waja wake ni kumwabudia na wala kumshirikishe na chochote. Ukiulizwa ma hiya na ibada, ni nini ibada? Ukiulizwa kwa pengine umekutana na Mwarabu anakuuliza ma hiya na ibada, ni nini ibada? Wewe mwambie kwamba ismun jami ni jina ambalo kwa limekusanya lima, kukusanya kwa yale ambayo yuhibbuhu Allah, anayapenda Allah. Kwa hiyo kila ambacho kilichokuwa kimekusanywa ambacho Allah anakipenda, fahamu kwamba hiyo ni ibada. Min al-aqwali, katika kauli, wal af'ali, na katika vitendo, kaduai, kama dua, wassalati, na swala, wadhabhi, na kuchinja, wa ghairiha, na mengineyo. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ta'ala maana mtukufu aliye juu. Qul, sema, inna salati, hakika sala zangu, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na umauti wangu, lillahi, ni kwa ajili ya Allah, rabbil alamin, mola wa viumbe vyote. Suratul An'am. Nusuki anasema dhabhi lilhayawanati, ni kuchinja kwangu wanyama. Kwa hiyo pia ni ibada ile, mtu anapochinja achinje kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Asije akachinja kwamba labda ameambiwa na mganga achinje, kwa hiyo akaamua afanye nini? Achinje, sababu ni jambo ambalo lilikuwa baya. Asema waqala sallallahu alaihi wasallam, wama taqarraba ilayya abdi, na wala hajapatapo kujikurubisha mja kwangu mimi, bishaiin, kwa jambo lolote lile, ahabba ilayya, ambalo napendeza zaidi kwangu mimi, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko yale ambayo mimi nilokwisha kumfaradhishia. Kwa hiyo yale ambayo ndio kumfaradhishia mja huyo Allah anayapenda zaidi. Kwa hiyo kumuona mja wake anatekeleza swala tano, anatekeleza funga za Ramadhani, anatekeleza hija, anatekeleza nini zaka, anatekeleza nguzo tano zile za Uislamu, basi haya ni mambo ambayo Allah anayapenda zaidi, kisha kwamba yale mambo ya sunna. Kaifa naabudu Allah, asema wama taqarraba ilayya, hajapatapo kujikurubisha mja kwangu mimi. Yani wama taqarraba ilayya abdi, hajapatapo kujikurubisha kwangu mimi mja bishaiin, kwa chochote kile, ahabba ilayya, ambacho kinapendeza zaidi kwangu mimi, mimma, kuliko yale ambayo iftaradtuhu alayhi, nilikuwa nimemfaradhishia. Fahamu? Kaifa naabudu llaha, vipi tunamwabudia Allah sisi? Aljawabu, jawabu, kama amarana Allahu wa rasuluhu, kama alivyotuamrisha Allah na mtume wake. Qala Allahu taala, amesema Allah mtukufu aliye juu, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mnaamini, atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mtiini mtume, wala tubtilu a'malakum, wala msibatilishe nini matendo yenu, wala tubtilu a'malakum, wala msibatilishe matendo yenu. Waqala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, man amila amalan, yeyote atakayefanya matendo, laisa alayhi amruna, hakuna juu yetu amri zetu, fahuwa raddun, basi matendo hayo atakuwa ni mwenye kurejeshwa nayo. Man amila amalan, yeyote atakayefanya matendo, laisa alayhi amruna, hakuna juu yake amri zetu, fahuwa raddun, basi atakuwa ni mwenye kurejeshwa nayo. Ai ghairu maqbul, matendo hayo atakuwa si yenye kukubaliwa, kwa maana ni matendo ambayo yalikuwa hayana amri ya Allah na mtume wake. Kwa hiyo ni matendo yalikuwa ya uzushi. Kwa hiyo kila kitendo ambacho kwa cha uzushi, basi mtu anatakikana kwamba awe nacho mbali. Kwa hiyo kila ambacho unachoambiwa kwamba hichi hakijathibiti kutoka kwa Mtume swalla sallam, basi jitahidi kuepukana nacho na kuwa mbali nacho. Mfano, hal naabudu llaha khawfan wa tamaa, je, tunamwabudia Allah kwa kuwa na hofu na kutumaini?
Naam, naabuduhu kadhalika, ndiyo tunamwabudia namna kama hivyo, yaani kuwa na hofu na matumaini. Yaani unapomwabudia Allah uwe na hofu, una hofu kwamba isije kataliwa ibada zako na una matumaini ya kukubaliwa ibada zako. Kadhalika vile vile una hofu ya kuwa na hofu ya kuogopa adhabu za Allah na uwe na matumaini ya kutumaini rehema za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Umefahamu? Qala ta'ala, anasema Allah mtukufu aliye juu, yasifu almu'minina, akiwasifu waumini, yad'una rabbahum, wanamuomba mola wao, khaufan, kwa hofu, wa tamaa, na kutumaini. Waqala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as'alu llaha aljanna, namuomba Allah pepo, wa a'udhu bihi minan nar, na ninajilinda kwake yeye kutokana na nini? Na moto. Hadithi sahihi, rawahu Abu Daudi. Anasema ma huwa al-ihsanu fil ibada, ni nini ihsani katika ibada? Ihsani maanake wema. Ni nini wema katika ibada? Akasema aljawab, al-ihsan huwa muraqabatu llahi ta'ala, ni kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala fil ibada, katika ibada. Kwa maana unapofanya ibada basi mchunge Allah, uone kama uko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hususan unapoingia katika swala na ibada nyingine zote. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, alladhi yaraka hina taqum, Mola ambaye anakuona wewe pale unaposimama wakati unaposwali. Watakallubaka fi sajidin, na migeuko migeuko yako ambayo uliokuwa unaifanya fi sajidin, pamoja na wale wenye kuswali. Sajid ni wenye kusujudu, lakini nakusudiwa hapo maanake pamoja na wenye kuswali, si unakwenda kwenye rukuu, mara katika itidali, mara katika nini, migeuko migeuko yako yote ile, basi Allah anafanya nini? Anaiona. Umefahamu? Ndio hapo aliposema alladhi yaraka hina taqum, Mola ambaye anakuona wewe pale unaposimama. Watakallubaka, na kugeuka geuka kwako, fi sajidin, pamoja na wale wenye kuswali. Waqala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, al-ihsan, wema, an ta'budu Allaha, ni kumwabudia Allah, kaannaka tarahu, kama kwamba wewe unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni, fa innahu yaraka, basi fahamu kwamba wewe anakuona. Mwabudie Allah, anasema al-ihsan an ta'budu Allah, wema ni kumwabudia Allah, kaannaka tarahu, kama kwamba wewe unamuona. Maana pale unaposwali pale unapofanya ibada, basi ujue Allah maana kama yuko mbele yako. Hiyo ni daraja ya mwanzo ambayo daraja kubwa hiyo. Fa in lam takun tarahu, ikiwa kwamba humuoni, fa innahu yaraka, basi fahamu kwamba yeye anafanya nini? Anakuona. Hapo haya.